Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya Siri ya Pete ndani ya Jina Lako. Ni kipindi ambacho bila shaka kimekuwa na ladha na msisimko mkubwa mno, kwa kuwa watu wamekuwa wakitambua wazi namna ambavyo umuhimu wa pete katika jina lake, kwamba vipi aweze kutumia pete ya namna gani, yenye madini gani kutokana na jina lake, na yeye namna alivyo, kwa uzito gani, lakini pia kwa rangi gani, ili aweze kufikia katika yale ambayo anayoyakusudia, ima kiafya au kimaisha kwa ujumla wake. Na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي hapa tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, na atakwenda kutujuza kunako madini, ikiwa mwanadamu atavaa pete yenye madini ya almasi, je, atapata faida gani kiafya, lakini pia kijamii, hata kimaisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu ambacho kinakwenda kwa anwani ya Siri ya Pete ndani ya Jina Lako. Leo tutakwenda kutazama namna ambavyo madini haya ya almasi vipi ukiyavaa yatakuwa na tija kiasi gani kiafya yako, lakini pia na maisha au na jamii kwa ujumla inayo faida gani. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwani الغزالي, hapa tunayaona madini haya ya almasi, kwanza yanavutia, yanang'ara, lakini pia yanatia ladha kuyatazama.
Yalla. Sahih, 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 sahih kabisa.
Sasa tutakufahamu, je, kwa namna gani mwanadamu anaweza kunufaika moja kwa moja kutokana na madini haya kiafya katika mwili wake, lakini pia pamoja na kijamii, kadhalika pia na kimaisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, labda kwanza nikwambie na nimwambie ndugu yangu ambaye anayetufuatilia, madini haya ya almasi, nami pia nimewahi kuchimba almasi pale Shinyanga, maeneo yanaitwa Maganzo.
Yallah. Naam. Naam. Allahu Akbar. Naam.
Nimekaa pale kama miezi kadhaa, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata madini haya ya almasi.
Naam. Naam.
Lakini baadaye tulikuwa tuna watu pale, maana pale kulikuwa kuna taratibu fulani zilikuwa zinafanyika pia, kwa sababu yale madini kwa wingi sana yanapatikana pale Mwadui.
Sasa ikawa ikifika jioni, kuna watu maalum wanatumwa kwenda pale Mwadui, wanachukua ule mchanga wanaleta, alafu tunaanza kuna kitu kinachoitwa self.
Anza kuchakata ule
Ile sefu ile ndo ambayo inayooshea yale ule mchanga, yani linachimbwa shimo, alafu sefu ile inaoshea ule mchanga, alafu kisha unatazama mle, unaweza ukapata almasi biidhnillah.
mchanga. Mchanga almasi. Allahu akbar,
Kwa hiyo alhamdulillah, maadini haya ni miongoni mwa maadini ambayo mimi nina uzoefu nayo sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
subhanahu wa ta'ala.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 2006 mpaka 2008 hapa ndipo nimefanya kazi hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar, subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, sasa leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kipindi chetu chenye anwani ambayo inayosema siri ya pete ndani ya jina lako, tutakwenda kutazama lau kama mtu atavaa pete yenye maadini haya, kwa maana yenye maadini ya almasi, kwanza anatengeneza nini katika afya yake?
Almasi. Naam.
Hilo jambo la kwanza. Lakini jamii nayo itamuonaje mtu huyo? Lakini jambo la tatu, maisha nayo yatakwendaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yatakuwaje?
Hapa naomba mfahamu enyi ndugu zanguni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba maadini haya na maadini ya aina mbalimbali kwa ajili ya kuwa na manufaa kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu.
Kwa hiyo usidanganywe na porojo za waropokaji ambao wanasema shirki hiyo, waongo wakubwa hawa, kwa sababu anajua ili wakupandikize matango pori na wewe uyabebe matango pori, lazima wakutishe kwa kutamka neno la shirki.
Shirki
Ukimuuliza, je, maadini haya katika huo ushirikina yameingiaje?
yanaingiaje?
Majibu hakuna zaidi ya maneno ya watu.
Ujanja ujanja tu.
Hakuna aya, hakuna hadithi, bali yatasema maneno ya watu tu. Amesema fulani, amesema. Sasa fulani yeye ndo nani? Yaani fulani ndo nani ana uwezo wa kuweka sheria? Fulani ndio nani ana uwezo wa kuharamisha? Fulani ndio nani ana uwezo wa kuhalalisha?
Fulani ndio naye aweza kuhalalisha.
Yeye ni nani? Haukuti maneno ya Mwenyezi Mungu yanayoharamisha hilo, haukuti maneno ya Mtume yanayoharamisha hilo, unakuta maneno ya mtu fulani kwa matamanio ya nafsi yake tu mwenyewe katika hali za namna hiyo.
Naam. Yanaharamisha nafsi yake. Na hapo matamanio huenda pia maarifa yenyewe hana.
Naam, hawana yani ndivyo hasa ilivyo. Yani Mwenyezi Mungu awanusuru kwa kweli hawa watu, katika vichwa vyao wamejaa matango pori tena na wanawabebesha watu matango pori.
Allahumma amin. Tango pori.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu sasa hivi washaamka.
Wanazinduka
Yani ukimletea mtu habari hiyo ni shirki, anakuuliza hebu imekuwaje kuwaje hapa?
mpaka kuwa shirki.
Ukaanza kubabaisha babaisha, anakuambia kwenda zako huko, mimi nitafanya maadamu najua kabisa hii haingii katika mizani ya ushirikina katika hali za namna hiyo.
Lakini
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda sasa kuitazama almasi.
almasi.
Yalla, hii almasi ni katika maadini bora sana na ni miongoni mwa maadini yaliyo ghali sana. Ananichekesha ndugu yangu mmoja, jina lake na muhifadhi, tulikuwa tunafanya naye kazi hapo Maganzo.
Naam.
Sasa yeye akapata kazi ya kwenda kupaka rangi kwa mtu Mwadui.
Kwa naam.
Sasa alipokwenda kupaka ile rangi pale Mwadui, wakati anapaka paka rangi akaona almasi, akaichukua ile almasi akaitia mfukoni, akaendelea na kazi yake ya kupaka rangi.
Almasi.
Baada ya kupaka rangi pale, siku ya kwanza kaondoka, kaenda nayo na ile almasi yake mfukoni, kaenda nayo mpaka nyumbani, akaiacha kule nyumbani.
Almasi yake mfukoni hapo.
Kesho yake akarudi pale, akaendelea tena na kupaka rangi, akaondoka akarudi nyumbani. Siku ya tatu karudi tena, kamalizia pale kupaka rangi, kisha akaondoka zake, karudi nyumbani, akajua tayari ile almasi ishakuwa ya kwake.
Yake.
Maana mwenye almasi wenyewe haulizi, akajimilikisha kwamba tayari ni ya kwake.
Akajimilikisha sasa au akajihalalishia kwa siku tatu zimepita ya kwangu.
Aiwa, basi hawa hii ni ya kwangu. Akamfuata jamaa yetu mmoja ambaye yeye alikuwa anajua sana thamani ya yale mawe. Akamwambia, bwana, mimi nimepata jiwe hili, nataka nende nikauze. Je, hili linaweza tukapata kiasi gani? Akamwambia, yani hili hapa hamna, hapa tunapata milioni 22 kwa wakati huo. Sawa, basi twende tukauze. Pasa pale kuna Walebanoni ndio wanaonunua sana almasi hizi.
Almasi.
Nani Sasa alipofika pale kwa Mlebanoni wa kwanza, yule Mlebanoni akamwambia, sawa, mimi nitatoa milioni 12.
Ye bana akakataa, kwa milioni 12 hapana.
Hapana.
Yaani kama vile mali iye ni ya kwake yeye, ndo kaichimba na kaipata, kumbe kaiba.
Ni ya kwa
Wallahi kuna watu wana hatari sana. Basi wakatoka pale wakaenda kwa Mlebanoni mwingine. E bana, sisi tumekuja na mali. Ehe, kiasi gani hii mali? Yule Mlebanoni akafika milioni 17. Sasa huyu bwana anamwambia yule aloiba anamwambia huyu anayejua thamani, tuchukue tu hela hiyo. Yule anayejua thamani akasema a watakuwa bado wanatupiga, twende kwa mwingine. Wakatoka tena pale na mali yao, wakaenda kwa Mlebanoni watatu. Wanafika pale wakaongea, Mlebanoni yule watatu akasema mimi nakupeni milioni 20. Wakakubaliana milioni 20. Anatoa yule Mlebanoni, zinawekwa pale mezani milioni 20. Jamaa wanaanza kuhesabu sasa, zimekamilika. Ghafla wanaingia polisi na mwenye mali.
Na mwenye mali.
Yani hii ilikuwa hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
La,
Hii nawaambia tu ndugu zangu ili waone ugumu haya madini.
madini sio mchezo.
Sio rahisi rahisi kama watu wanaofikiria kwamba unaweza ukakurupuka tu na wewe na jembe lako eti tayari umepata madini.
Umeyapata
Haiko hivyo ndugu zanguni. Haya mambo yana taratibu zake, yana ilmu zake, yana njia zake, lakini maalumati lazima uwe nayo ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
zake.
Basi ile bana anakuta pale ndo jamaa sasa tayari fedha ishawekwa pale, wanahesabu ili watie mfukoni waondoke. Basi walichoambulia wao ni kupigwa mitama mingi sana na mapolisi. Kila akiinuka anakalishwa chini, kila akiinuka kimo cha mbuzi chini, katika hali za namna hiyo.
Anakutana mwingine, akutana mwingine.
Sasa yule jamaa anamwambia yule Mlebanoni, naomba mali yangu. Mlebanoni anamwambia a, mimi nikishatoa fedha sirudishi fedha, yani sirudishi fedha, yani mali yako siwezi kurudisha.
Dishi
Wewe chukua hizo hela uondoke, kwa mali sikurudishii.
kwa mali hapana,
Aya, yule bwana akabidi akombe zile milioni 20.
aondoke zake,
Akawaambia, lakini pamoja na hivyo nakushukuruni, mmenifundisha kuuza. Mimi hii ningeuza milioni 13, 14, 20.
sio mchezo.
Akatoa na 200,000 akawaambia, chukueni hii, mtaenda kula, mna njaa nyinyi. Sasa na polisi nao wakapita nayo na hiyo 200,000.
Ile laki mbili
Basi jamaa zetu akikumbuka ule mkasa anacheka sana. Wallahi, Allah atujalie kila la kheri. Kwa hiyo maadini haya almasi ni miongoni mwa aghla almaadin, ni katika maadini yaliyo ghali sana.
Allahumma amin.
Sasa miongoni mwa faida zake, hiya malakatul ahjari alkarima, yani almasi ni mfalme wa mawe matukufu au mawe yenye thamani kubwa hapa ulimwenguni biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa hiya faridatun min naw'iha fi qudratiha ala in'ikasi dhawi watashattuti wa ghaliba ma yundharu ila almasi ala annahu min duni launin. Wataalamu ambao hawa ni watafiti na wenye maalumati ya fani zinazokwenda sambamba na mawe haya, wao wanasema aina ya almasi namna ambavyo zilivyo, Allah amezijaalia zina tabia ya kuaksi mwangaza, yani na tabia hivyo ya kuaksi mwangaza, watashatuti na kupasua pasua mwangaza wa hali ya aina moja ama nyingine. Hapa mtu mwenye ilmu ya masala ya dhau sasa anakaa vizuri, kwa sababu anaona sasa kuna mambo makubwa yaliyo katika almasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukisikia tu vitu vinavyoitwa al-inikasu dhawi, wataalamu wanaofahamu masala mazima ya mwangaza, hapo anakaa vizuri, anasema subhanallah, kumbe ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaweka mawe haya katika ardhi kwa ajili yetu sisi wanadamu tuntafii kwayo, kwa maana tunufaike kupitia kwa madini haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kwayo haya, tayib,
Lakini kadhalika naye anafanya tashattut, kwa maana kutawanya tawanya ule mwangaza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mwangaza,
Watu wenye ilmu ya dhau unafahamu kabisa biidhnillah, kutokana na dhau kuna uwezekano katengeneza jadhaba, mvuto.
mvuto,
Kutokana na dhawi, kwa maana mwangaza una uwezo wa kukufanya wewe kuwa makubuli inda alkhalqi, unakubalika kwa watu. Kutokana na mwangaza unaweza kufanya wewe kuwa ni mtu ambaye ulio bora katika jamii yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yako.
Kwa hali hiyo, kwa watu wenye maalumati ya ilmu, inikasu dhawi, bila shaka lau kama mtu atavaa almasi na ikaenda sambamba na yeye namna alivyo, basi bila shaka huyu anaweza kuwa kipenzi cha watu, anaweza kuwa anasikika anaposema, anaweza kuwa na mvuto wa hali ya aina yake kwa jamii, kwa sababu kuna dhau wa tashattut katika maadini ya almasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alivyo. Almasi.
Allah ameyaweka maadini haya, mimi na wewe na ndugu yetu anayetufuatilia tuweze kunufaika nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa ghaliban ma yundharu ila almasi ala annahu min duni launin, lakini ni kawaida kabisa ya kwamba hufahamika na kutambulika, ipo almasi ambayo inayopatikana na inaitwa ni almasi isiyo na rangi. Katika hali za namna hiyo ndio utaona nyeupe tu, yani kama glasi jinsi ilivyokaa, kama kioo tu jinsi kilivyokaa katika hali za namna hiyo, haina rangi. Zipo almasi za namna hiyo katika hali za namna hiyo.
Namna hiyo.
Lakini pale ilikuwa ukipata almasi yenye rangi yani ya kijani inakuwa athmanu, yani ina thamani zaidi kuliko ukipata glasi ile nyeupe katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyeupe.
Lakini kadhalika min annahu yatashakkalu aidha bil alwani al abyad, lakini pamoja na hivyo zipo almasi ambazo zina rangi nyeupe, wal aswadi, na zipo almasi zina rangi nyeusi. Hii ya rangi nyeusi kidogo thamani yake inakuwa chini katika hali za namna hiyo. Lakini wadhilal, na kuna baadhi ya almasi ndani yake inakuwa na kama mawingu mawingu ndani yake, zinakuwa katika hali ya namna hiyo. Tena mawingu yenyewe yanakuwa minal asfari albani, yani ya rangi ya manjano iliyopauka, yani iliyoiva, wal azraq, na rangi ya kijivu, yani kama kuna mawingu mawingu ya rangi ya kijivu, wal akhdar, na kuna mawingu ya rangi ya kijani, wal wardi, na kuna mawingu ya waridi, wal ahmar, na hata mawingu mekundu.
Mawingu.
Wanadiru jidda al arjuani, lakini ni nadra sana kupatikana rangi ya al arjuan, kwa maana rangi ya papo inakuwa ni nadra sana kupatikana katika hali za namna hiyo.
Patikana
Haya ndiyo maadini ya almasi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
almasi. Yallah.
Hivyo yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kuvaa katika kidole chake pete ambayo pete hiyo ina maadini ya almasi, afahamu kwa sababu kuna inikasu dhawi ndani yake watashattuti, basi hii inatengeneza mvuto, inakufanya wewe biidhnillah kuwa ni mtu ambaye jamii yako inakuelewa sana, jamii yako inakukubali sana, inakupenda na hata kukusikiliza katika unachosema.
Almasi. Mvuto. Kisu.
Hii ni nzuri sana kwa wale watu ambao wana siasa nzuri zaidi. Lakini kadhalika ni nzuri sana kwa wale ambao wanaofanya kazi katika makampuni au idara, ili wawe wanakubalika kutoka kwa wakubwa wao na wadogo zao, wawe wanakubalika, wanaeleweka,
Naam. Wanaweza utekelezaji
sahihi
yani utasema utekelezaji ule ambao unaweza kuwafanya watu wakawa wamoja, wakasikilizana, lakini pia haitoshi hiyo, basi utengeneza ule yale muunganiko wa maelewano baina ya mmoja kwenda kwa mwingine.
kwenda kwa mwingine. Sahihi kabisa, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Kwa hiyo hii ni mujarrab sana, lakini kadhalika hii inakuwa ni mujarrab na nzuri sana kwa watu, kwa maana atujar, kwa maana wafanya biashara.
Sana sana. Biashara
Yani hii ni mujarrab sana na ni nzuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sana.
Yote haya ameyaweka Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii. Lengo ni mwanadamu aweze kunufaika kupitia maadini haya.
Madini haya.
Kwa hiyo usidanganywe na watu ya kwamba huu ni ushirikina. Hakuna shirki hapa, ni ilmu ya kawaida kabisa. Lakini cha ajabu kuna majitu ambayo ilmu hayana. Kwa kukosa kwake ilmu, basi yeye lugha yake ni nyepesi tu, shirki hiyo.
Lina
Basi yani anaona ili akutishe na wewe uingie katika mtego wa kutishika kupita kiasi, ni kupandikiza shirki katika sehemu pasipo na shirki.
Hebu tu ushiriki
Kwa kweli ni hatari sana katika mazingira kama haya. Mimi ninachoshukuru watu wengi sasa hivi tayari washazinduka, wanaelewa haya majambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wamezinduka. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Sasa fawaidul almas, na kwenda katika faida za maadini ya almasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aldini haya almasi. Naam.
Mmoja, taazizu taqa. Mmoja katika mambo ya msingi yanayopatikana katika maadini haya hutengeneza chachu na energy, kwa maana msisimko na mifumo ya umeme biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Umeme. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika yuaddu hajaru almasi alkarimi min ahami almuwassilat wa mukabbirati taqatin tabi'iyya, wa dhalika bifadli qudratihi ala imtisasi taqa wal afkari wal mashairi wa i'adat nashriha lilkharijin.
Naam.
Wakasema wataalamu katika masala haya, imefahamika jiwe hili la almasi ya kwamba ni jiwe bora kabisa na lenye thamani kubwa, na ni miongoni mwa vitu vilivyo muhimu sana ambao vina uwezo wa kutengeneza mifumo ya umeme tena ulio mkubwa wenye msisimko katika hali ya kawaida, na hivyo kumfanya mwanadamu ambaye atakayevaa pete yenye maadini ya almasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ubongo wake utakuwa vizuri.
Almasi
Lakini kadhalika kwa kuwa ubongo wake utakuwa vizuri, hata fikra zake zitakuwa nzuri na mashairi yake yatakuwa sawa sawa.
nzuri
Tukisema mashairi, maana yake hisia zake kwa mkewe au hisia zake kwa mumewe zitakuwa ziko vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kwa mumewe nzuri kabisa.
Ukitaka kuwa imara kama chuma, na wewe mwanadada ukataka kuwa mzuri zaidi kwa mumeo, basi inshallah fanya jitihada za maksudi upate pete ambayo bila shaka ina maadini ya almas, mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika yusaidu irtidaa hajari alalmasi fi lhufadhi ala taqa, yani yusaidu irtidau hajari alalmasi, kwa maana inasaidia sana kwa mtu anayevaa maadini haya ya almasi fi lhufadhi ala taqati lijabiya, katika kulinda kiwango cha energy, energy ambayo bila shaka hii inaitwa ataqatul ijabia, yani energy ambayo yenye kuleta au kuvuta manfaa na yale mazuri mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Hii ni ilmu maalum inaitwa inikasu dawi wa tashattuti. Lazima ukae darasani, kaa na watu wenye taaluma hizo tukufundishe, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika wajadhbu rududi lfili lijabi min alakharin. Lakini kadhalika na hii sasa ina nafasi ya kuweza kuvuta matendo mbalimbali ambayo kwa matendo hayo yataleta furaha, yataleta amani, yataleta ladha, yataleta masikilizano na hata maelewano minal akharin, kutoka kwa watu wengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Haya ni material ameyaweka Allah ndani ya maadini haya kwa lengo la mimi na wewe kama wanadamu tuyatumie haya, na tukiyajua haya tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Khalaqta hadha batil subhanaka faqina adhaban nar. Naam.
Tutasema Mola wetu haujaumba haya na utendaji wake anavyofanya kwa mwanadamu kwa sababu ya batil. Mwenyezi Mungu tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya moto mkali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Yani hii ni kutafakari katika viumbe wa Allah, kuchunguza katika viumbe wa Allah, kwa yani kutafiti katika viumbe wa Allah na kugundua uwezo wa haya maadini namna alivyoyaweka Allah kwa ajili ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Katika Allah. Naam. Na kujua uwezo mwanadamu,
Wallahi mwenye akili sawa sawa anasema subhanallah, safi sana hapo, na inshallah nami natia nia Allah nijalie nami niweze kuwa mmoja katika wale ambao watakaovaa maadini haya insha Allah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mambo ni safi kabisa.
Katika hali ya namna hiyo, alilaju alfizyai almas.
Kwa maana matibabu ya kifizikia kupitia almasi, matibabu ya kifizikia kupitia nini?
Almas. Fizikia. Almas.
Madini haya yana hatari sana. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mimi nitasema machache machache sana, vipande vipande vidogo vidogo ndivyo ambavyo nitakavyovisema.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Na haya anataka watu watulize akili, watulize fikra, wafungue pia na akili zenyewe katika hali za namna hiyo, ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akili. Akili zao.
Mmoja, yustakhdamu almasu fi lilaji alfiziyai alladhi ya'tamidu ala taqa wa dhalika liqudrati ala tauhidi alaqli waljasadi. Ona mambo hayo.
Tayib. Naam.
Lau kama mtu atapata fursa ya kuvaa pete ambayo pete hiyo bila shaka ina madini ya almasi, basi hutumiwa kama matibabu ya kifizikia.
Pete ya alma.
Kivipi? Alladhi yutamadu ala taqa, ambayo fizikia yenyewe inahitajika matibabu yake lazima kuwe na kiwango cha energy au umeme katika mazingira kama haya.
Allahu akbar. Naam.
Kwa nini? Wadhalika, na hayo matibabu ya kifizikia yanakuwaje? Liqudratihi, kwa sababu ya uwezo wa madini haya ya almasi, ala tauhidi alaqli waljasadi, ya kufanya ubongo na mwili vifanye kazi kwa pamoja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Pamoja.
Sasa kuna mtu akisikia tauhidi anajua rububia, ilahia na asma wa sifati.
Allahu akbar. Labia ilahia asmai wa sifat.
Acheni haya mambo ndugu zangu. Sasa hii yani, kwa maana hii almasi ambayo ina ilaju lfiziki, yani matibabu ya kifizikia, katika hali ya namna hiyo ina nafasi bora ya kufanya tauhidul aqli waljasad, kwa maana kuifanya akili pamoja na mwili vikafanya kazi kwa pamoja.
Pamoja.
Unajua kuna matukio yanaweza yakajitokeza, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, akili ikawa inataka, mwili hauwezi, au mwili unataka, akili inakataa.
Yalla. Mwili hautaki. Akili
Katika mazingira kama ndio kunaitwa vitu vinaitwa azuhaimar.
Allahu akbar.
Nitafute, nitakufundisha hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Minal afdali istikhdamuhu kahajarin daamin maa almaadini alakhar liilaji ikhtilali tawazuni almaddi.
Naam.
Naona mambo haya, lakini kadhalika wanasema na kilicho bora ni katika matumizi ya madini haya almasi, kama jiwe ambalo lina madini mengi ambayo ndani yake yana uwezo wa kupangilia vema mfumo mzima wa balance katika mwili wa mwanadamu. Kimsoma Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zarai Ad-Dimashqi Ibn Qayyim al-Jawziya, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, bwana mkubwa huyu anasema ili yani tabibu awe bora lazima awe ajue vitu kadhaa vifuatavyo. Mmoja, an yaarifa ma yadhurru bil insani jamuuhu, inatakiwa huyu mtu ajue ni nini vikikusanyika katika mwili wa mwanadamu vitamletea madhara.
Madhara
Ukishajua nini na nini vikusanyika, madhara yanakuja, basi yeye atajua namna ya kuviachanisha ili madhara yani ndio inaitwa matibabu ya kubalance katika vinavyotakiwa uwepo katika mwili wa mwanadamu.
yaondoke.
Wa pili, an yaarifa ma yadhurru bil insani tafarruquhu, inatakiwa ajue ni nini na nini kinachomdhuru mwanadamu iwapo kama vitaachana, ili yeye avikusanishe vikutane kwa pamoja, mwili uwe vizuri.
Ndio. Tachana ili
Inaitwa ilajul i'tidal katika hali. Nitafute, nitakufundisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kama hilo alitosha, akasema an yarifa ma yadhurru bil insani naqsuhu, inatakiwa mtu ajue kuna madhara gani yanaweza kujitokeza katika mwili wa mwanadamu kama nini na nini vitapungua katika mwili wa mwanadamu, ili azidishe vile vilivyopungua, Mwili uwe katika hali iliyokuwa bora.
Hali nzuri.
Sasa almasi ina tabia ya kufanya hivyo, ilajul itidal, yani kuweka balance, kwa maana calcium inatakiwa iwe kwa kiwango gani, potassium iwe kwa kiwango gani, magnesium iwe kwa kiwango gani, yani ina balance, mwili unakuwa katika hali za namna hiyo biidhnillah.
Allahu akbar.
Wa an yarifa ma yadhuru bil insani ziyadatuhu. Kadhalika mtu aliye bora, tabibu aliye bora ni yule ambaye anayefahamu nini na nini vikizidi katika mwili wa mwanadamu vitaleta madhara, ili apunguze, iwe itidali katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Sasa katika matibabu ya kifizikia, yani almasi ina tabia ya kutengeneza itidal, mambo yaweze kwenda sawa. Njoo tutakufundisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Haya ni madini ya almasi, yatafute haraka sana upate pete madhubuti kabisa hii, insha Allah utakuwa na daktari ndani ya nyumba yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ni ya almasi. Naam.
Jambo na kwenda haraka haraka, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yalla.
Moja miongoni mwa mambo taazizu sihati dimaghi, yani mtu akivaa pete ambayo ina madini ya almasi, hii inatengeneza chachu na amsha katika ubongo wa huyu mwanadamu. Kwa nini? Yaamalu almasu ala tanqiyat wa taqwiyat wadhaifi almukhi wal a'sab. Kwa maana almasi na utendaji uliokuwa bora kabisa wa kusafisha na kutia nguvu kazi za ubongo na mishipa ya fahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam.
Wewe unafahamu ya kwamba ubongo wa mwanadamu unahitaji kwa siku, yani damu ipite katika ubongo wa mwanadamu takriban lita 1000 yaumian kwa siku moja.
Naam. Moja na Naam.
Na wakati inapita pale, hii damu ndio inabeba vitu vingi, inabeba lishe, inabeba glucose, sawa, ambayo glucose ndio inakuwa chakula cha adimaghi, cha ubongo wa huyu mwanadamu, ili kazi iweze kufanyika vizuri.
Lishe, naam. Tayib. Mwanadamu.
Hapa pia panakuwa na mawimbi ya aina tano ya umeme ambayo yanatumwa katika ubongo, ambayo ni alfa, kuna beta, kuna theta, kuna delta na gamma.
Mwanadamu. Sita, kuna
Haya mawimbi ya aina tano yanatumwa katika ubongo wa mwanadamu. Ukivaa almasi katika kidole chako, inapangilia mfumo bora wa mawimbi katika hali ya namna hiyo, hivyo ubongo unafanya kazi zake vizuri biidhnillah.
utaratibu wa ubongo vizuri. Tayib.
Wallahi, ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Naam.
Na kushangaa sana wewe hujui hata viumbe wa Allah hawa, kwa maana madini haya yanafanya nini kwa ajili yako hujui, na unadumazwa kutojua kwa kuambiwa ni ushirikina.
Ni shirikina.
Amka bana wewe, amka. Yani sio dunia tena ya watu mambugira mbugira. Hii ni dunia mtu kuamka, sio unaelezwa elezwa tu amesema ibnu fulani ni haram na wewe unachukua unabeba tu.
Na anabeba ni haramu.
Angekuwa amesema mtume sawa, amesema Allah sawa, lakini ibnu fulani, ibnu fulani ndo nani sasa?
Lakini sawa
Yeye ndo anatuwekea sheria
ya ichi haramu, ichi haramu.
hichi halali hichi haramu, unatoa wapi? Na Mwenyezi Mungu amekataza kabisa hali ya namna hiyo. Sasa Allah tujalie kila la kheri.
Hatari sana Sheikh. La kheri, naam.
Kwa hiyo mtu akivaa almasi inafanya tanqiya. Tanqiya ni kusafisha njia za ubongo, lakini wataqwiyat wadhaifi almukhi, lakini na kutia nguvu zile kazi za ubongo wal a'sab, pamoja na mishipa ya fahamu.
Mishipa yake.
Kazi za ubongo si zinajulikana?
Tayib.
Kuna vitu vinavyoitwa thalathu manatiqin mutamaiza zinapatikana katika ubongo wa mwanadamu.
Tayib.
Na katika ubongo kuna marakiz. Zile marakiz kwa maana vituo, na hivi vinapatikana katika qishratu dimaghi, lile gamba la ubongo wenyewe.
Ubongo mwana.
Na hapa kuna vitu vinavyoitwa alkhalaya dimaghia, chembe chembe zinazopatikana katika ubongo wa huyu mwanadamu. Na kimaarifa na ujuzi, chembe chembe ambazo zinazopatikana katika ubongo wa mwanadamu takriban inasemekana ni robo tatu nzima ya chembe chembe zote zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu.
Mwili wa mwanadamu. Allahu akbar. No.
Hatari sana. Allah ajalie kila la kheri. Haya madini Mwenyezi Mungu hakuyaweka kwa mchezo, yana kazi maalum biidhnillah subhanahu.
Allahumma amin. Na sio kazi maalum, kazi kubwa ambayo
Sahihi kabisa, naam, yana kazi kubwa kabisa. Kwa hali hiyo yu'taqadu annahu yusaidu fi muwazanati nisfi dimagh. Lakini katika hali ya namna hiyo sasa, kwa yoyote atakayevaa madini haya ya almasi, ina uwezo mzuri wa kusaidia kutengeneza tawazuni nisfi adimaghi, kwa maana kwa wale ambao wenye matatizo ya kupata athari katika sehemu ya nusu ya ubongo.
almasi.
Tukisema mtu amepata athari katika sehemu ya nusu ya ubongo, maana yake ndio yule mtu aliyo paralyze. Yani almasi ni nzuri, ina uwezo Biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutengeneza tawazin, na hivyo mtu akapata nafuu na kupona kabisa mwenye tatizo la stroke au kuparalyze sehemu fulani, nusu ya mwili wake katika hali za namna hiyo, kwa sababu ili mwanadamu aweze kupata maradhi ya shalal, kuna vitu kadhaa vinaweza vikatokea.
Akbar.
Mojawapo ni kuwa na vitu vinavyoitwa warmu fi dimaghi, kwa maana uvimbe katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu.
Uvimbe ubongo wa mwanadamu.
Kwa hiyo ukaenda kugandamiza ule uvimbe, ima uvimbe unaweza kuwa katika ubongo wenyewe, na ima uvimbe unaweza ukawa umeota sehemu ya karibu ya ubongo, kwa hiyo ukawa unagandamiza ule ubongo wenyewe, inaweza ikaleta shida, ikaleta madhara katika mazingira kama mtu akawa anaanguka anazimia zimia, wakati mwingine akapoteza viungo katika hali za namna hii.
Ubongo,
Lakini kadhalika kuna yule ambaye anaweza kusibiwa kwa sababu ya infijaru sharayin, labda mapigo yamebadilika ghafla, mishipa inayopeleka damu katika ubongo wa huyu mwanadamu ikatanuka ghafla, ikapasuka, damu ikatonea katika sehemu ya ubongo, huyu akaparalyze, akapoteza sehemu fulani ya viungo vyake, na inategemewa kwamba ana paralyze katika sehemu fulani ya viungo vyake.
mwili wake
Je, ile damu imetonea katika sehemu kubwa au katika sehemu ndogo?
gani?
Inategemea. Maana katika gamba la ubongo kuna zile marakiz kama tulivyosema, kuna markazu sami, kuna markazi ambayo kazi yake inashughulika na masala ya usikivu.
Naam,
Yani hichi ninachosema wewe ukasikia, kuna markazi inafanya kazi pale katika dimaghi ambayo inafanya kazi, ndio wewe unakuwa umesikia hicho unachokisikia hivi sasa. Lakini kuna markazul kalam, kuna sehemu maalum ambayo ndio inafanya mimi naweza kusema na wewe unaweza kusema ukazungumza, tukasikilizana katika hali za namna hiyo. Hii markaz inapatikana katika kishrati dimaghi, katika gamba la ubongo.
ubongo
Lakini kama hilo halitoshi, kadhalika kuna markazul basar, kuna sehemu maalum ambayo ni markazi inashughulika na masala ya kuona katika mazingira kama hayo, wahalum majara, hisia na mfano wa hayo na hayo na hayo na mengineyo.
nashughulika na masala ya uono.
Sasa katika mwili wa mwanadamu, iwapo kama ile infijaru sharayini itakuwa imepiga katika sehemu ya markazul kalam, ikapiga na markazu sami, ndio utaona mtu anakuwa asikii tena, hawezi tena kusema katika hali za namna hiyo ameparalyze, lakini hawezi kusema, na unamuona kabisa anatamani kusema lakini hawezi kusema, maanake imepiga katika maeneo hayo katika hali za namna hii.
Sema hawezi hayo.
Na sababu zingine nyingi tu ambazo zipo zinaweza kupelekea mtu akapatwa na shalal arriashi, akaparalyze katika hali za namna hiyo.
Allahu akbar.
Sasa kwa kuwa ubongo unakuwa umepata athari, lau kama mtu atavaa pete ya maadini ya almasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii inafanya tanqiyatu dimaghi, yani inasafisha ubongo biidhnillah subhanahu. Watakuwa utaratibu gani? Nataka tutaenda kifizikia sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Naam. Naam.
Lakini kama annahu mufidu lisaktati dimaghia, kama jinsi ambavyo maadini haya ya almasi ni mujarrab sana kwa mtu mwenye tatizo la saktatu dimaghia, stroke ya ubongo ni nzuri sana.
Ubongo utakupata stroke.
Ubongo unaweza kupata stroke, na ubongo ukipata stroke unapoteza mwili mzima, na inawezekana ukafililia mbali, habari yako ikaishia hapo.
Allahu akbar.
Wallahi ni hatari. Mwenyezi Mungu kutuwekea maadini haya, bila shaka subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar.
Khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Naam.
Mola wetu kwa kutuumbia maadini haya kwa ajili ya nusra kwa mwanadamu, ya Rabbi tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam.
Allahumma amin, amin, amin.
Allah atujalie kila la kheri. Wasar'u, lakini hata mtu kuwa anafanya sari anaanguka na kuzimiazimia, maadini haya yana uwezo mzuri ya kumsaidia.
Allahumma amin. Naam.
Walimukafahati shaykhukhati wa istiadati mustawiyati taqa. Lakini pia maadini haya ni mujarab sana kwa ajili ya kuleta chachu itakayopelekea katika mwili wa mvaaji kuamsha hali ya aina ya protini inaitwa alkolajin. Protini hii ya alkolajin ndio inamfanya, ikiwa imepungua, ndio inamfanya mtu azeeke mzee. Anapata vitu vinavyoitwa tajaidul jildi, yani mikunjo ya ngozi. Ndio unaona mtu ngozi inashuka, sasa fulani kishazeeka huyo.
Ngozi.
Kwa nini?
Allahu akbar.
Kwa sababu kila mwaka yani mwili unapunguza uzalishaji wa protini hii ambayo inaitwa alkolajin takriban kwa asilimia 1.5 au mpaka 0.7 kila mwaka unapunguza uzalishaji wa protini hiyo ambayo inaitwa alkolajin kwa asilimia 1.5 mpaka 0.7 katika kila mwaka, katika hali za namna hiyo.
1.5 mpaka 7.
Sasa basi, lau kama utavaa maadini haya ya dhahabu, yanafanya taazizi ya kwenda kutengeneza Amsha na hari itakayofanya protini hii inaitwa alcollagen itakuwa inapatikana kwa wingi. Kwa hiyo zile ishara za uzee zitachelewa kidogo kwa mtu ambaye hawezi kuziepuka, lakini zitachelewa tu katika hali za namna hii.
Lakini tachelewa. Kwa nuru inapatikana kwa yule mtu.
Sahihi, naam. Nasema faman yuammaru fala yanju min alharam, yoyote yule ambaye amefanyaje, faman yuammar, yoyote yule ambaye amepewa umri, fala yanju min alharami, huyo hawezi kukimbia uzee.
Allahu Akbar. Uzee.
Tachelewa chelewa tu, lakini utafika tu.
Kuzee
Yani miaka itakuwa una miaka mingi, lakini unaonekana kama bado bado, lakini miaka unayo kidogo, una nguvu, mambo yanakwenda.
kidogo na
Lakini jambo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo madini haya yanafanya ile protini alcollagen ina uwezo wa kuwa bado ipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ina uwezo kuzalishwa vizuri
Hivyo viashiria vya uzee vitachelewa chelewa kidogo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
kidogo.
Lakini katika hali ya namna hiyo, tahsinu wadhaifi aljihazi alhadami, pia ina uwezo wa kutengeneza mfumo mzima wa umeng'enyaji wa chakula. Lakini kadhalika na ni matibabu kwa mtu mwenye tatizo la al-imsak, hapati haja, basi hii ni nzuri sana. Na hata kwa yule ambaye mkojo umeziba, natoka kwa tabu, hii inaweza kufanya vizuri. Lakini kadhalika ina uwezo wa kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu na kusafisha figo za mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Lakini kadhalika amaliyatu takhallus min alhasa warrawasib, lakini ina nafasi nzuri kabisa ya kuondosha vijiwe katika sehemu ya figo za mwanadamu, warawasib, na hata uchafu uliotuama katika sehemu za figo za mwanadamu, an tariqi darri albauli, kupitia katika njia ya kutoa mkojo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Figo, mkojo.
Unajua al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mwanadamu ana figo mbili kalfasulia, yani namna zilivyo figo zake ni kama unavyoliona harage, ndio figo za mwanadamu namna zilivyo.
Allahu Akbar. Ya Allah. Mbili.
Na figo ya upande wa kushoto kidogo inakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na figo ya upande wa kulia. Hizi figo zina vitu vinavyoitwa alhaliban, mirija miwili. Moja ya kushoto imetoka katika sehemu ya figo imekwenda mpaka katika sehemu ya almathana, na kulia hivyo hivyo imetoka katika figo kwenda katika sehemu ya almathana, kwa maana kibofu cha mkojo.
Mkojo.
Kwa hiyo sasa ukishafanya kazi yake inapeleka yale maji kule ambayo inakuwa ni uric acid, sasa inatakiwa itoke ili mwanadamu abaki salama.
Yende. Baki salama.
Sasa lau wewe ambaye bila shaka una mashakili haya, tunakuambia jitahidi sana upate pete ya madini haya ya almas. Allah atajalia kila la kheri. Kwa maalumati zaidi njoo tutakufundisha. Hakikisha unapata pete yako yenye madini haya kutokana na jina lako namna lilivyo na kutokana na uzito wako wewe unatakiwa uvae gramu ngapi za madini haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, tutakupa maalumati, tutakwambia fata utaratibu inshallah.
Inshallah. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nadhani sasa umepata kujua namna alivyo madini haya almasi yalivyo ni madini bora na muhimu sana katika maisha pamoja na afya kwa ujumla wake, namna ambavyo inaweza kutengeneza mvuto baina yako wewe na mtu mwingine, lakini pia namna ambavyo unaweza kutengeneza mtu akubalika, akasikilizika, lakini pia akawa anachokizungumza kinapokelewa kwa uzito wa hali ya juu sana, hivyo kufanya ukawa ni mmoja katika watu ambao wanaweza kufikia katika yale malengo ambayo unayo ya kusudia. Ambaye unashughulika na masala yanayohitaji mkusanyiko wa watu, basi fanya jitihada za makusudi uweze kuipata pete yenye madini haya ya almasi, madini ambayo yanaweza kufanya mambo yaliyokuwa makubwa zaidi kabisa na mambo yakaenda katika hali iliyokuwa bora. Swali la msingi, je, ni kila mtu anavaa yenye uzani sawa sawa? Je, ni kila mtu anavaa yenye rangi nyeupe tu au yenye rangi ya kijani au yenye rangi ambayo imefanyika kimechanganyika changanyika? Ni kwa namna gani? Ima kitu cha msingi ni lazima ifahamike wewe unaitwa nani, lakini pia sio nani tu, una uzito gani, inatakiwa uvae yenye gramu ngapi na kwa utaratibu gani. Hapo ndipo palipokuwa pazuri mno, ambapo unaweza kufikia katika yale mazuri na kheri nyingi zinaweza zikapatikana. Lakini kubwa zaidi namna ambavyo madini haya yalivyo na kiwango kikubwa cha nishati ya umeme ambacho kinaweza kwenda kuondosha madhara yaliyomo ndani ya mwili wako kwa namna gani. Hayo ni mambo ambayo makubwa kabisa Allah ameweka kwa lengo la kila mmoja kuweza kujipatia fursa ya kuchunguza na kubaini mambo makubwa ambayo ameweka katika viumbe vyake ili watu waweze kunufaika kwayo. Kwa hivyo hii ni fursa kipekee sana, tumia nafasi hii kuweza Kujipatia na kufanya jitihada za kuipata pete hii ya madini haya ya almasi ili mambo yawezekana katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kitu kubwa zaidi ni wewe kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي. Unaweza kupigia simu namba moja kwa moja kwa WhatsApp, lakini pia unaweza kutuma voice kwa WhatsApp namba, lakini pia unaweza kutuma message kwa WhatsApp. Anaweza kusikiliza, anaweza kushauri kwa mwongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kikubwa nikwambie tu, haya madini si kila mmoja anaweza akavaa madini haya ya almasi. Kuna mtu mwingine anaweza akavaa madini mengine, lakini wewe ambaye unatufuatilia sasa unaweza ukavaa madini haya ya almasi kwa namna ilivyo jina lako, uzito wako, lakini pia na kile ambacho wewe unachokusudia kwenda kukifanya, na kheri nyingi zinaweza kupatikana. Na maradhi, figo yako inaleta shida, lakini pia ubongo wako una matatizo hapa na pale, lakini pia kuzimia zimia, mkojo upate vizuri, haja kubwa upate vizuri, basi tumia fursa ya kupata pete yenye madini haya ya almasi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Kumbuka kipindi chako hewani ni Siri ya Pete ndani ya Jina Lako. Kumbuka kwamba hichi kipindi kinaweza kukufaa leo na kesho, lakini pia pete ndiyo mpango mzima. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.